Mgogoro uliokuwa unafukuta wa mpaka katika machimbo ya rush mpya ya Busulwangili yaliyohusisha halmashauri mbili za mikoa ya Shinyanga pamoja na Geita ambazo ni Msalala na Nyang'hwale umepata ufumbuzi baada ya makubaliano ya kuonyeshana usahihi wa mpaka huo, jambo ambalo litapelekea mapato kugawanywa katika halmashauri zote mbili. Mgogoro huo umetatuliwa Agosti 3 mara baada ya viongozi wa halmashauri zote mbili kukutana pamoja na mwekezaji katika machimbo hayo na kuafikiana kukusanya kodi ya serikali kwa pamoja.
Siku ya kwanza inatokea Ilashi ilileta mgogoro kwamba kuna eneo lingine na chimbo ni la Msalala, lingine wanachimbaji wanachimba Nyang'hwale, ikawa limeleta vurugu zaidi. Sasa hiyo kelele na vurugu, tukahitaji tukutane uongozi wa Nyang'hwale na uongozi wa Msalala kupitia maafisa ardhi wa Nyang'hwale, maafisa ardhi wa Msalala na viongozi toka halmashauri zote mbili. Kimsingi tu niseme tu niwapongeze viongozi wote tuliokutana hapa kati ya Nyang'hwale na Msalala. Tumetumia busara, tumezingatia sana serikali ilivyochora mipaka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe tu maelekezo kwenye wilaya yangu. Mkurugenzi upo, kuanzia sasa fanye mikakati ya kuweza kuunda timu kuweza kuonana na yule anayesimamia kwenye hili eneo ili kuweza kukusanya mapato ya Nyang'hwale na wananchi waendelee kupata huduma bila shida yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina ziada. Tunachotakiwa tufanye kazi kwa ushirikiano, tufanye kazi kwa amani ili wananchi wote wajipatie kipato kizuri kutoka kwenye wilaya ya Nyang'hwale na wilaya ya Msalala.
Hata hivyo, mkurugenzi wa rush hiyo Kishiwa Saimon amesema kuwa watafanya kazi kwa ushirikiano wa halmashauri zote mbili kwa utaratibu uliopendekezwa.
Hili ni eneo la kijiji cha Busulwangili. Hii ya mipaka ni matokeo ya mwelekeo wa mwamba kuvuka kuingia halmashauri nyingine ambayo ni halmashauri ya Nyang'hwale, lakini historia ni Busulwangili. Na halmashauri ya huku Nyang'hwale sijawahi kufanya kazi nao. Kwa hiyo naomba nitoe nafasi wapange muda wa kukutana na mimi ili tuone taratibu zao za ukusanyaji. Nawakaribisha. Kwa hiyo upande wa huku wao ni wenyeji, ni haina shida. Na jana tulikuwa na ODC tumeongea vizuri, kila kitu tumekiweka vizuri.
Na tumepata bahati ya kuhira madhahabu hapa kupitia mto ambao tunapakana kwenye wilaya mbili, wilaya ya Kahama na wilaya ya Nyang'hwale. Napenda kushukuru kwa hili zoezi ambalo limefanyika kwa siku ya leo, sababu tulikuwa tunahangaika namna ya kujua mpaka wetu uko wapi, ila kwa vile ngazi za juu zimetufikia na kuja kutuweka sawa, haya mambo yote tumeweka sawa, na hapa nilipo nimesimama ndio kwenye mpaka wa Nyang'hwale na mpaka wa Msalala.
Kwa kweli katika sehemu yetu, uongozi wetu tumeshukuru katika migogoro waliokuwa nayo, wamekuja uongozi wote wamepatana. Kwa kweli tumeshukuru sisi wachimbaji, walitaka kutupa shida ngumu ambayo tunashindwa sisi mapato yetu ni kupima. Sasa tunaposimamishwa kwa ajili ya migogoro, unasikia, tulishindwa kuelewa, tukaanza kujiuliza serikali ni moja, kwa nini inakuwa na mkutano wakati ni serikali ya Tanzania? Kuna nini? Ila leo tumefurahi sana, mmekuja mmeyamaliza mipango yenu. Kwa kweli shukrani sana jamani, nimeshukuru serikali.